Sisi kama maafisa usafirishaji wa shirikisho la vyama kutoa tamko letu. Tunatoa pole kwa ndugu na jamaa wote waliopata changamoto mbalimbali kutokana na maandamano hayo ya tarehe 29 mwezi wa 10. Sote tunakiri kwamba maandamano haya yameleta athari kubwa za kimaisha, kiafya na kiuchumi, maelfu, pamoja na uharibifu wa mali na miundombinu. Pia shirikisho tunaungana na tamko la mkuu wa mkoa wetu wa Dar es Salaam la kutaka sasa madereva wote wasafirishaji kwa kutumia pikipiki za magurudumu mawili na pikipiki za magurudumu matatu, bodaboda na bajaji, wasajiliwe katika mfumo maalum ili watambuliwe, ambapo shirikisho tayari tunaendelea na wasajili. Mpaka sasa tumesajili zaidi ya madereva 17,000. Lakini ndugu wanahabari, tunaposema katika changamoto mbalimbali, sisi kama maafisa usafirishaji tumeona tumekaa ndani ya zaidi ya siku 5, tumeshindwa kubeba abiria. Lakini changamoto yetu kubwa sisi kama maafisa usafirishaji, ili tuweze kupata riziki zetu lazima tutoke, na ili tutoke ndo tuweze kupata mkate wetu kwa kila siku. Lakini tumeona katika changamoto zilizokuwepo, hatukutarajia kama leo tunaweza tukapata mpaka nyanya kuinunua shilingi 1000, mpaka maeneo mengine wamenunua nyanya mpaka shilingi 2000. Kwa wito wangu kwa Watanzania wote kwamba tusijaribu tena, hili liwe fundisho kwetu. Lakini sisi kama viongozi wa maafisa usafirishaji ndani ya mkoa wa Dar es Salaam na Tanzania nzima, tunawaomba maafisa usafirishaji wote waweze kujisajili katika mifumo, watambulike, wafanye kazi zao, lakini na vile vile wasiweze kujihusisha na vitendo vyovyote vibaya vya uvunjifu wa amani, uvunjifu wa sheria. Lakini vile vile wakae watambue kwamba kwa hichi kilichotokea kiwe funzo kwetu. Tumeona kuna uharibifu wa miundombinu, kuna uharibifu wa mali, kuna uharibifu wa vitu vingine mpaka kadhalika. Lakini hata vile vile kwa binadamu kuna athari ambazo tumeweza kuzipata. Kwa hiyo tuwaombe ndugu wa Tanzania na wale wote waliopata changamoto, tunarudia tena, sisi kama shirikisho la vyama vya bodaboda na bajaji tunatoa pole zetu za dhati kabisa kama Watanzania wenzetu, kama ndugu zetu, kama familia yetu. Kwa hiyo niwaombe maafisa usafirishaji waweze kulizingatia hili, na wanapotumia vyombo vyao vya usafirishaji wasipende sana kuingia katika makundi wasioyafahamu, wasipende sana kushiriki katika vitu wasivyovifahamu. Niwaombe Watanzania wote tuweze kuilinda nchi yetu, tuweze kuilinda Tanzania yetu.
Tutoe wito sasa kwa madereva wote ndani ya mkoa huu wa Dar es Salaam kutoa ripoti kwa vyombo vya ulinzi na usalama pindi tunapoona kuna mtu ambaye ana viashiria vya uvunjifu au kuivunja amani yetu hii tulionayo. Kwa hiyo toa ripoti mapema sana ili hatua ziweze kuchukuliwa. Ile kukaa kimya na jambo likafanyika ambao litaathiri, halitoathiri yule tu mtu ambaye yuko pembeni aliyevunjiwa duka, aliyechomewa sheli au aliyevunjiwa sehemu ya biashara, itakuathiri wewe, baba yako, mama yako, watoto wako, mke wako na familia yako yote. Kwa hiyo kukaa kimya maana yake unakuwa umeafikiana na ule uvunjifu wa amani ambao utakuathiri pia wewe na familia yako.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.